Cha ukombozi wetu. Twende tunyenyekee mbele ya msalaba, tumuabudu Yesu mwana wake Baba, aliye kiini cha ukombozi wetu. Yesu msalabani kateswa vikali, kamwaga damuye ili atukomboe. Nasi tuuheshimu mti wa msalaba alipotolea sadaka yake kuu. Tumwabudu Yesu katika msalaba, tupige magoti kwa heshima na toba. Tumwabudu Yesu katika msalaba, tupige magoti kwa heshima na toba. Twende tunyenyekee mbele ya msalaba, tumuabudu Yesu mwana wake Baba, aliye kiini cha ukombozi wetu. Twende tunyenyekee mbele ya msalaba, tumuabudu Yesu mwana wake Baba, aliye kiini cha ukombozi wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2018. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 aya ya 16 hadi 19. Somo la pili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya ya 43 hadi 48. Tusikilize Injili. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Bwana. Wazo kuu ni kuwapenda maadui. Ndugu mtazamaji, Mungu muumba wa vitu vyote alipomuumba mwanadamu alimpatia fadhila ya upendo. Lakini binadamu kwa uasi wake akajipatia kilema cha chuki ambayo huleta uadui kati ya watu. Katika Agano la Kale, Wayahudi walifundishwa kulipiza kisasi kwamba mtu akimtia mwenziwe kilema, vile vile kama alivyofanya naye atafanyiwa vivyo. Jeraha kwa jeraha, Jicho kwa jicho, jino kwa jino. Vilevile kama alivyomtia mtu kilema, naye atalipwa vivyo. Rejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 24 aya 19 hadi 20. Leo Yesu anatualika kutumia fadhila hii ya upendo, tukianzia katika familia, majirani na hatimaye katika jamii nzima. Katika majukumu ya kila siku tunashirikiana na watu. Katika ushirikiano huo tunatendeana kwa wema au kwa ubaya. Siku zote tunapomtendea mwingine kwa wema, tunahesabiwa kuwa wema. Lakini tunapowatendea wengine kwa ubaya, tunatafsiriwa kuwa adui. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 44. Katika jamii ya Wayahudi kipindi cha Yesu kulikuwa na matabaka. Kwa hiyo watu walikuwa wakitendeana kadiri ya matabaka hayo. Watu wa tabaka moja waliwadharau watu wa tabaka lingine. Pia tabaka moja liliona tabaka lingine kama adui wao, hivyo hawakusalimiana. Leo Yesu anatualika kuwapenda na kuwaombea wale wanaotuudhi. Kama vile Mungu anavyoangazia jua lake wema kwa wabaya, nasi tuliofanyika watoto wa Mungu kwa ubatizo, hatuna budi kuwapenda watu wote ambao ni uumbaji wa Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4, sura ya 3 aya sura ya 5 aya 45. Basi katika kipindi hiki cha Kwaresma tumombe Mungu atuongezee fadhila ya upendo ili siku zote tushinde ubaya kwa wema. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri John Maganga wa Jimbo Katoliki la Mbulu, inayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, mwaka wa 4.
Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, akakata roho. Yule akida alipoona hayo, akasema, huyu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na makutano yote ya watu walishuhudia, Piga piga vifua kuomba toba. Yesu akalia kwa sauti kuu,
Akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Na wote waliojuana naye
Waloandamana, walomfuata toka Galilaya, kwa pamoja wakasimama wakitazama